Uweponi mwako kuna amani. Napenda nikae nawe. Baba, uweponi mwako. Uweponi mwako kuna amani. Napenda Baba yangu we, sina baba mwingine. Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine. Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine. Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine. Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Mungu mwingine. Nataka ufurahi, nataka ujivunie, Nataka ucheke wewe, nikufanyie ibada. Nataka ufurahie, nataka ujivunie, nataka uchekewe, nikufanyie. Baba yangu, Baba,
Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine. Mungu wangu we, Mungu wangu we, sina Mungu mwingine.
Baba yangu, Baba,
Baba yangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine. Mungu wangu we, Baba yangu we, sina Mungu mwingine.
Baba
Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, natumia nafasi hii kukukaribisha katika tafakari ya neno la Mungu kupitia kitabu kile cha Nabii Isaya mlango wa 49 mstari wa 14 mpaka 16, na kichwa cha somo ninachotafakari kinasema Mungu hajakusahau wewe. Mungu hajakusahau. Neno la Mungu linasomeka hivi katika Isaya 49:14 mpaka 16. Bali Sayuni alisema, Yehova ameniacha, Bwana amenisahau. Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Tazama, nimekuchora katika vitanga vya mikono yangu, kuta zako ziko mbele zangu daima. Mtu wa Mungu, huyu ndugu katika kitabu cha Isaya imefika hatua kwa yale ambayo ameyapitia yamemkatisha tamaa, na inafika hatua anasema maneno mawili magumu sana. Anasema ya kwamba Yehova amemwacha, Bwana amemsahau. Unaweza ukapitia tukio fulani kwenye maisha mpaka ukaona Mungu amekuacha, lakini ndipo Mungu anaingilia katikati akisema na Sayuni, akisema kwa mfano mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, na ndipo Mungu anasema hawa kama wanadamu wanaweza wakafanya hivyo, lakini Mungu hawezi kuacha, hawezi kusahau. Na sababu ya kutokusahau, anasema amemchora katika vitanga vya mikono yake. Mtu wa Mungu, mahali popote unapofuatilia kipindi hiki, Mungu hajakusahau wewe. Mungu hawezi kukusahau. Yawezekana umekaa muda mrefu huna mtoto. Yawezekana umekaa muda mrefu huna ndoa. Yawezekana umekaa muda mrefu kuna kesi na kusumbua miaka nenda miaka rudi. Kuna wakati unataka haki yako, ni muda mrefu sana. Kuna mahali ulitaka kuinuliwa, lakini mpaka sasa ni muda mrefu sana haukuinuliwa. Yawezekana ni mgonjwa, umeombewa vya kuombewa, umetibiwa, wakati mwingine hata fedha zako zimeisha, mali zako zimeanza kuisha kwa ajili ya kutafuta uzima na afya njema, lakini bado unaona uko katika hali ile ile. Yawezekana ukasema maneno haya, Bwana amekusahau, Yehova amekusahau, Bwana amekuacha. Ngoja nikutie moyo tu kwamba kesho yako iko mikononi mwa Mungu aliye hai. Kesho yako haiko mikononi mwa madaktari. Kesho yako haiko mikononi mwa wale ambao ulidhani ungepata msaada kutoka huko. Mungu anaijua kesho yako. Mungu amekuchora katika vitanga vya mikono yake.
Kuta zako ziko mbele yake daima. Kila unapopita Mungu yuko pamoja na wewe. Hata hayo maumivu unayopitia, Mungu anajua kwamba unaumia. Mungu anajua kwamba unateseka, lakini Bwana hajakuacha. Kile kitabu cha Yeremia mlango wa 29 mstari mmoja tu, ule mstari wa 11, kuna maneno Mungu anasema. Yeremia 29 mstari wa 11 anasema, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mtu wa Mungu, kuna mawazo Mungu anakuwazia. Umewaza mwenyewe vya kutosha. Wakati mwingine umewaza mpaka unasema nimefika mwisho. Lakini nikutie moyo siku ya leo, Mungu bado ana mawazo kwa ajili yako. Mungu bado ana mipango kwa ajili yako. Na anasema siku zenu za mwisho. Hakusema siku ile ya kwanza, siku za mwisho. Maana yake mahali ambapo unaona imefika mwisho, umekata tamaa, ndipo Mungu yuko hapo kukusaidia. Mtu wa Mungu, sisi hatuna Mungu mwingine. Sisi hatuna baba mwingine. Sisi hatuna kimbilio jingine. Sisi hatuna tegemeo lingine. Tegemeo letu ni kwake Mungu. Usimuache Mungu. Usitafute msaada kwa miungu. Endelea kushikamana na Mungu aliye hai. Bado Mungu yuko pamoja na wewe. Kesho yako iko mikononi mwa Mungu. Mungu hajakuacha. Mungu hajawaacha watoto wako. Mungu hajamwacha mume. Mungu hajaacha mke ambaye ungetamani kuona Mungu anakusaidia katika hilo eneo. Mungu hajaacha biashara yako. Mungu hajaacha mashamba yako. Mungu hajaacha kazi yako. Mungu hajaacha utumishi wako. Mungu hajaiacha Tanzania. Mungu hajaacha dunia iharibike. Endelea kumwomba Mungu, usikate tamaa. Naomba niombe kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Yawezekana mtoto wako huyu amekata tamaa, na mimi leo umenipa neno la kusema naye kwamba Mungu hujamwacha. Unajua mawazo unayomwazia katika hali ya udhaifu aliyokuwa nayo, ya ugonjwa aliyokuwa nayo, Mungu mponye katika jina la Yesu Kristo. Mungu muinue. Kuna mahali ambapo anataka kuinuliwa. Yawezekana kuna haki yake ameitafuta kwa muda mrefu. Mungu umsaidie, umpatie haki yake. Yesu Kristo, yule ndugu ambaye alikuja akasema apatiwe haki na adui yake, e Mungu alisaidiwa. Na ukasema ingawa yule kadhi alikuwa ni dhalimu, alifanya. Mungu ni zaidi. Itokeze haki ya mtoto wako huyu, e Bwana, usimuache katika jina la Yesu, amen. Nakutakia baraka za Bwana Mungu aliye hai. Pokea baraka za Bwana Mungu aliye hai. Bwana Mungu akubarikie, akulinde, akuangazie nuru za uso wake, akufadhili, akuinulie uso wake, akupe amani yake. Kwa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen.
Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, tegemeo jingine ila wewe Bwana. Mimi sina mwingine ila wewe Bwana, kimbilio jingine Wanataja farasi, wanataja magari, ila mimi nalitaja jina lako. Ndio msaada wangu, ndio tegemeo langu. Kuna wanaoangalia wazazi, kuna wanaoangalia mali, kuna wanaoangalia fedha, kuna wanaoangalia nafasi, kuna wanaoangalia vyeo, ila mimi nina wewe Mungu, mimi ninakutizama wewe. Ndipo lilipo tegemeo langu, ndipo lilipo tumaini langu.